Yana sababu yake ya msingi. Sababu ya msingi ni uwepo wa maisha yetu, nguvu zilizopo kwenye maisha yetu. Sisi tunavyoishi, tunaishi kwenye namna ya kutegemeana. Kutegemeana kimawasiliano, kutegemeana kimazingira, kutegemeana kiutendaji. Haya mambo makubwa matatu. Mosi, nazungumza dhana ya kutegemeana. Lakini tunategemeana kwenye maeneo gani? Mosi, mawasiliano. Mbili, mazingira. Na tatu, kwenye utendaji. Mambo haya, hii hali ya kutegemeana inajikita kwenye haya maeneo makubwa matatu. Na ndipo hapo ambapo msingi wa majeraha ya ndani huwa unaanzia. Kama hujawahi kuumizwa na mawasiliano, basi umeumizwa kwenye mazingira fulani. Au kama hujaumizwa kwenye mazingira fulani, kuna jambo mlikuwa mnalitenda halijaenda sawa, mkaumizana. Hapa kwenye utendaji, ikishaanza kukosekana hii hali ya 50 kwa 50 kwenye faida za kiutendaji, tayari mmoja lazima aanze kuingia kwenye shida. Yaani kama mlikuwa mnafanya biashara alafu mkakubaliana kwamba faida hii tutagawana, mkianza kuona mmoja anaanza kujivutia upande wake faida zaidi, tayari ujue maumivu lazima aende upande kwa mtu mwingine. Na atakuuliza swali, kwani makubaliano yetu yalikuwa ni nini? Hapa kwenye kuhusiana, ambapo yuko kwenye mawasiliano, ukianza kuona kuna ubinafsi unatokea, mwanzoni mlikuwa mnawasiliana vizuri, sasa hivi mawasiliano yanafanyaje? Yanapitia changamoto. Unaanza kuona hapana, kama tulikuwa tunawasiliana, maana yake muda wa mawasiliano ulikuwepo. Na kama sasa hivi hatuwasiliani tena, maana yake kuna mtu ameingilia kati ya mawasiliano, anachukua huu muda ambao tulikuwa tunawasiliana sisi. Kwa hiyo ile 50 kwa 50 inakufa, inaanza kwenda kwenye upande mwingine, tengeneza 60 au 70 ya kuendelea mbele. Na hii huwa inakufa zaidi kwa kadiri ambavyo huyu mtu anaongeza umbali wa asilimia za kimawasiliano. Yaani kama wewe ulikuwa mnawasiliana kwa 50 kwa 50, alafu muda unavyokwenda unakuta zinaendelea kwa mtu mwingine, huku maana yake zitakuwa zinapungua, huku zinafanyaje? Tunaelewana eh? Tunaelewana eh? Sasa wewe ambaye zinapungua ndio unaanza kujisikia upweke. Kuna mtu aliuliza swali kwenye group, sijui ni nani, akasema upweke ni kitu gani? Upweke ni hali ya kukosa. Kukosa kile ambacho unakiona unakihitaji kwenye uwepo. So haya yanapoanza kutokea, haya mambo matatu, ndipo ambapo chimbuko la majeraha ya ndani yanaanza kufanyaje? Yanaanza kutokea. Ni Danili, Ima, nisaidie kumpata ili nakupe ile duster. Tafutie duster. Sasa jumla ya matendo tunayotumia kuyaishi, jumla ya mambo ambayo tunayafanya yanafanya sisi tuendelee kuishi, ndiyo yanatengeneza matokeo ya sisi kuumia au kutokufanyaje? Kuumia, kupona au kuendelea kutengeneza vidonda. Kwa hiyo tunaposema majeraha, tunazungumzia hali, namna, vitu ambavyo tumepigwa navyo na vimetuachia hali ya kutokuwa kamili ndani yetu. Vitu, namna, mazingira tuliyopigwa nayo. Kupigwa maana yake ni hali ya kupata maumivu ambayo wewe ulikuwa umeyataka. Tunaelewana eh? Sasa ulipopigwa na vile vitu havijakuacha kwenye mfumo ambao una enjoy kuishi. Vile vitu vimekutengenezea hali ya kupungua. Umepungua kwenye hisia, umepungua kwenye fikra, umepungua kwenye mwili, umepungua kwenye maeneo mengi. Kuna waliopata ajali wakapata majeraha, mguu ukakatwa, manake umepungua. Kuna wale ambao walikuwa wanajisikia vizuri kihisia, asante, wakatendewa shida kwenye hilo eneo, wakaanza kutengeneza chuki. Maana yake kilichopungua ni ile hali yako ya kutafsiri furaha. Tunaelewana eh? Kuna wale ambao walikuwa wanafikiria vizuri kabisa, hawana shida na mtu yeyote, perception, mtazamo. Ulipoanza kuparaganyishwa mtazamo kwenye eneo lako la kifikra, unagundua tena sio mtu ambaye unapokea vitu katika hali ya uchanya. Na hapa ndio kwenye shida kubwa, kwa sababu watu wengi Wanapoanza kutafsiri maisha ya watu wengine ndani ya maisha yao, wakati na ndani ya nafsi zao tayari kuna majeraha, shida ya kutafsiri maisha hayo kwenye uchanya huwa haipo tena. Yaani mtu anapopata majeraha ya ndani, ili aendelee kuwa bora, analazimika kuwa yeye kwanza kabla ya kuendelea kuyabeba majeraha. Akiwa kwenye majeraha, tafsiri ya jambo jingine lolote litaanzia kwenye chanzo cha majeraha yake. Unaweza ukamletea kitu kizuri, lakini kwa sababu alishapitia majeraha na ana vidonda huku ndani, tafsiri ya kwanza inaanza kupima, ehe, ili analoletea litaniumiza au halitoniumiza? Kwa nini anafanya hivyo? Kwa sababu ndani msingi wa kuamua umefungwa kwenye nini? Kwenye jeraha. Tunaelewana eh? Tunaelewana eh? So ni rahisi sana kwa mtu aliyejeruhiwa kumjeruhi mtu mwingine. Yaani kuna mtu anaweza akaja akwambia nakupenda Bwana Ima, ukamwangalia kwamba wewe unajua maana ya kupenda wewe. Yeye yuko genuine kabisa kwamba anakupenda, lakini wewe kutafsiri na kupenda inahamia kwanza kwenye majeraha yako. Kwa hiyo unaona kama vile ananiambia ananipenda ni kama vile sio ananitania au ananifanyia mzaha. Yaani huyu hivi huyu anajua maana ya kupenda huyu. Yaani yeye wewe umeshamweka kwenye mazingira ya kuwa mtu sio sahihi wakati ni mtu sahihi. Kwa hiyo kuna watu wameonewa sana sana, yaani kuna watu wameonewa sana kwa sababu ya majeraha ya nini? Ya ndani. Kuna watu wamefukuzwa mno. Kuna wanafunzi wamesoma vyuo vikuu wamepata supplementary sana kwa sababu ya majeraha ndani ya waadhiri wao. Yaani mimi nisomaga nikapata nimepata supplementary, nime mpaka nimekoma. Hii PhD yangu siipata kwa kubahatisha, nime struggle. Kwa hiyo anampa mwingine supplementary kwa sababu tu yeye alipataga nini? Supplementary. Kuna paka huko nyumbani na mbwa wanapigwa kweli kwa sababu ya majeraha ndani yaliyotoka huko ndani kwetu. Baba akakugombeza, umetoka nje kukutana na paka anakatisha na wewe una watoto wamegombezwa hata bila sababu za msingi. Kumbe jeraha liko wapi? Liko ndani. Mmekorofishana ndani, unatoka nje unakutana na mtoto. Wewe ndio hujamuona mtoto kwa bahati mbaya anakukimbilia, mama mama, niache mtoto. Tayari. Huku ndani kumeshaparaganyika. Unapita sehemu unakuta watu wanafanya biashara wamefurahi, 200 300, unaangalia unafyonza kindani. Yaani hao wanajifanya wanajua biashara. Hizi biashara hizi kitakuja kuwatokea puani. Kumbe wenzio haiwatokei puani, wanafanyaje? Wanaendelea. Shida yako umetafsiri kutokea majeraha ya wapi? Ya ndani. So hata tunapoenda kuanza mwaka huu mwingine, Mungu akitupa hiyo neema, unaweza ukajikuta una plani vitu vya mwaka unaokuja. Naunganisha hizi mada tatu sasa muanze kuona kwa nini nimeanza na hii. Utajikuta unaanza kuplani vitu vya mwaka unaokuja, au unajikuta unatamani kufunga mwaka huu, lakini tafsiri ya ufungaji inahamia kwenye nini? Kwenye majeraha. Kama uliumizwa sana hapa, kuna vitu utaahirisha kuvifanya kwa sababu ndani yako umejeruhiwa. Yaani vitu ambavyo ungevifanya kufunga mwaka vizuri ili uanze kuplani mwaka unaokuja vizuri, unavishindwa kuvifanya. Sababu ya msingi ya kushindwa ni kwa sababu kuna ndani umefanyaje? Umejeruhiwa. Bado hauna picha ya wewe ni nani na una nguvu kiasi gani kuweza kufanya unachotakiwa kukifanya, au nguvu ulionayo inadogoleshwa kwa sababu ya kiwango cha maumivu yaliyoko wapi? Yaliyoko ndani. Haya, simechukua hapa kidogo eh? Hey. Sasa tuone hapa majeraha yanatokeaje. Majeraha yanatokeaje? Yaani kwa nini sasa? Okay, maisha ndo haya tulionayo sasa. Yaani hii tumeshindwa kabisa kweli, yani umeshindwa kujikataza kwamba jamani mimi fulani sitaki kuumia. Kujikaza kabisa umeshindwa. Kwa sababu hakuna mtu hata mmoja ambaye amewahi kwenda hapa Kariakoo akaenda kutafuta duka ambalo linauza maumivu.
Mpatieni maumivu kilo 3, naombeni majeraha kilo 4. Mkiweza kunichanganyia na wasiwasi nusu kilo, angalau uvipate, sio? Hakuna mtu ambaye kwenda huko. Au mwa kwenda kwenye hospitali ambayo yenyewe inashughulikia kufanya installation ya majeraha, kwamba hapa tunaweka majeraha kwenye nafsi za watu. Mmewahi kupata hivyo kibao sehemu yote? Hamna, sio? Lakini unaweza ukaingia kwenye daladala ukamwambia conductor change yangu, akamwambia na wewe mama unajidai kweli kweli wewe. Change yangu nimeomba tu kwa ustaarabu. Unaweza kunikemea. Au una gari yako umempeleka gereji, fundi uliyempelekea unamwambia sasa itengeneze vizuri. Kwa hiyo unafikiri itaharibu gari. Unajua nawe ndio kwenye gari. Yametokea wapi? Mimi nimekuambia tu nisaidie kuweka gari yangu ikae vizuri. Kumbe kuna mtu alishamuumiza huko kwa sababu ya gari. Kwa hiyo kila anayekuja anamtafsiri kwenye dhana ile ile ya kuonewa. Kuna mwingine unampa pesa unamwambia hii milioni 1 ni ya kwako. Anajiuliza mimi? Unamwambia wewe. Mimi? Ya kwako wewe. Hapana, hapana, sitaki kabisa. Kumbe ashawahi kupewa milioni 2 afu ikamtokea puani ikaacha jeraha ndani yake. Kuna mwingine unamwambia bwana sikiliza, bwana wewe sasa umri wako umesogea. Unatakiwa uoe. Wewe koma, wewe koma, koma kabisa. Nioe mimi? Yaani hataki kabisa kusikia sababu ndani kuna shimo la nini? La jeraha. Mwambia sasa binti yangu umeshakuwa mtu mzima sasa. Anakusikia vizuri, ndio baba. Sasa unaonaje ufanye, unaona ukiwa na mtu unamposti mposti, unaonaje umlete nyumbani? Baba, nakuheshimu sana babangu. Kama kuna mada tunaweza kubadilisha, naomba tubadilishe. Hataki kabisa mtu kusikia habari za kuolewa. Kinachotesa ni nini? Jeraha la ndani. Sasa kwa nini yanatokeaje haya? Ili la yanatokeaje, tunajibu swali la how, sio what. Kinachotokea tayari tunajua kabisa kwamba ni maumivu yanatengeneza jeraha. Sasa yanatokeaje haya majeraha? Yaani kwa namna gani vitu vinatokea hivi? Sasa hapa sisi tuna kitu tunakiita psychobiological. Psychobiological studies hii ni taaluma inayotazama mwingiliano kati ya mwili na tabia. Mwili hapa nazungumzia fiziolojia, haya maumbile yetu, maumbile yetu. Ikiwa tutapata pesa nyingi,